Lazima uweze kuwa na vifaa vyote vinavyohitajika kwa ajili ya kunolewa.
Amen.
Amen. Leo tunaanza msingi afu kesho tunapaa zaidi. Amen. Luka sura ya 24 mstari wa 44 hadi 49. Ndio umuhimu wa kuwa na Biblia, kwa sababu tunapotaja maandiko ni mazuri sana kusaidia kufanya Bible 4 hadi 49.
Nitasoma Luka 24 mstari wa 44.
Soma kwa sauti hadi 49.
Amen. Neno la Mungu linasema, kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Mstari wa 48, nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Ndiyo mambo ambayo nilikuwa nikiwaambia ningali nikiwa nanyi kabla sijasulubiwa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasema kwamba mambo yote yaipaswa yatimilizwe ambayo yaliandikwa kuanzia Musa, manabii na Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unasoma Biblia yako vizuri utaelewa ya kwamba Agano la Kale linaunganisha Torati, manabii na Zaburi. Hiyo ndio inayotengeneza Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu akawa anasema kwamba Agano la Kale zima kuanzia Mwanzo mpaka Malaki ilikuwa inanishuhudia mimi. Na ndio maana kuja kwangu, kufa kwangu, kufufuka kwangu, na sasa hivi niko pamoja nami ni utimilifu au ni kutimiza yale maandiko yaliyonenwa kuhusu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia ufafanuzi sahihi. Yesu ndio anaotoa ufafanuzi sahihi, anatoa mwelekeo sahihi kwa maandiko, kwa sababu maandiko yote kuanzia Musa, manabii na Zaburi, yote anasema yalikuwa yanamshuhudia yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Najaribu kukwambia kwamba unaposoma Biblia, je, kitovu cha Biblia ni nini? Kitovu cha Biblia anaitwa Yesu. Kwa hiyo Biblia shughulika na masuala ya ndoa na mahusiano, ina maana ni lazima tuyaangalie kwa macho ya Yesu, ndiyo tutakuwa na ndoa zenye mafanikio katika wokovu. Haleluya. Sijui kuna mmoja ananipata. Nyie wana wanawadini mnakamata fasta fasta. Amen. Twende Yohana sura ya 5 mstari wa 39 hadi 40. Naomba twende chap chap sana. Nitaongelea tu pati moja leo. Amen. Haleluya.
Na hayo ndiyo yanayonishuhudia, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokei utukufu kwa wanadamu.
Unaweza kuishia hapo tu. Amen. Yesu anaona neno maandiko, maana yake ni kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanandoa na watu wa mahusiano tuko pamoja. Amen. Kwa hiyo unaposikia kitu maandiko, ni maana yake anamaanisha kwamba Agano la Kale kuanzia Mwanzo mpaka Malaki. Anasema kwamba mnayachunguza maandiko mkizani kwamba ndani yake kuna uzima milele, lakini haya maandiko yote kumaanisha Mwanzo mpaka Malaki inanishuhudia mimi, lakini ninyi hamtaki kuja kwangu ili mpate uzima. Ila mpaka yatakapokufikisha katika kituo kinachoitwa Yesu. Haleluya. So tunamaanisha nini? Tunaposhughulika na ndoa za watu walio katika Kristo, tunaposhughulika na mahusiano ya watu, unakuta kwamba kuna taarifa tofauti tofauti ambazo unakuta watu wengi wakitoka kwenye makongamano wanazipokea. Lakini mwisho wa siku unakuta kwamba utashuhudia kwamba kuna taarifa nyingi sana ambazo umezisikiliza ukae. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna tamaduni tofauti tofauti za ndoa. Kwa hiyo lazima tuwe mahususi kabisa, tuwe specific. Tunapoongelea ndoa, tunaongelea ndoa ya aina ipi? Ndio maana nikasema jioni ya leo niko hapa kuongea na watu walio katika mahusiano. Katiba yangu ni Biblia. Kwa nitapoongea kama mchungaji na wewe uliokoka ndani ya Kristo, lazima tutumie katiba yetu kuweza kuweka mwanga katika maeneo ya mahusiano na ndoa zilizo ndani ya Kristo. Amen.
Kwa hiyo tunapoongelea neno ndoa, amen, na mahusiano hayafanani dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili ndoa aliko sawa kote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndoa zinatofautiana kutokana na tamaduni fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndoa zinatofautiana kutokana na tamaduni fulani fulani. Leo utakuwa shuhuda pamoja nami ni kwamba ukienda labda Bukoba, jinsi walivyo na taratibu zao za ndoa sio sawasawa na Iringa walivyo na taratibu zao za ndoa. Amen. Na hapa tumekusanyika makabila tofauti, utakuja kuelewa kwamba utaratibu wa kabila lako sio utaratibu wa kabila lile. Amen. Kwa tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuatilie vizuri. Uweze kuchukua tamaduni ya Wachaga ukaenda ukaipeleka kwa nani? Hebu nitajeni makabila. Ukaenda kupeleka kwa wanaitwaje wale wanaokaa Mbeya? Wanyakyusa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajitafutia nini? Matatizo. Ndivyo inavyofanyika leo hii kwa wana wa Mungu walio katika ndoa na mahusiano. Wanachukua mambo ya duniani wanaingiza kwenye wokovu. No wonder ndio maana unakuta kwamba ndoa nyingi sana za watu waliookoka sasa hivi zinasuasua. Ni kitu gani kinachotakiwa kuongoza ndoa ambayo wapo ndani yake? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Ndio maana nakwambia kwamba ndoa sio neno ambalo liko sawa kote kote. Sio neno ambalo kila sehemu utapoenda utalikuta liko hivyo hivyo. Yaani application ya neno ndoa inatofautiana kutokana na tamaduni ambayo mtu anatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zile kanuni zinazoongoza ndoa katika tamaduni fulani, amen, zile kanuni zinazoongoza ndoa katika utamaduni fulani ili ndoa hiyo iweze kuwa na mafanikio, zinaweza zisifanye kazi katika tamaduni nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamaduni zinazo au zile kanuni zinazoongoza ndoa za Wahehe ziweze kuwa mafanikio zinaweza zisifanye kazi zile kanuni ukizipeleka kwenye ndoa zinazoongoza Wahaya wawe na mafanikio ndani ya mahusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kamwe kamwe usiseme kwamba wanawake wote wako sawa, wanaume wote wako sawa. Hapana. Tuna tofauti. Haleluya. Kwa sababu unaposema mwanaume lazima ujue kwamba ni mwanaume ndani ya Kristo au mwanaume nje ya Kristo. Haleluya. Na mimi hapa leo naongea na wana wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi ni watu wa tofauti. Haleluya. Haleluya. Nifuatilie vizuri leo, nataka nikuwekee tu msingi. Amen. Okay. Ili uweze kutambua kanuni unazoweza kutumia katika tamaduni ile ili uweze kuwa na ndoa yenye mafanikio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapoongea kwamba ndoa ndani ya Kristo, amen, tunapoongea kuhusu ndoa ndani ya Kristo, namba moja, hivi ndivyo tunavyomaanisha. Namba moja, tunamaanisha mwanaume na mwanamke waliookoka.
Namba moja, wameelewa sana au wamepotea sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Walio pamoja ndani ya Kristo ina maana wameokoka, au mume na mke ambao wako ndani ya Kristo, kwa lugha nyingine mume na mke waliookoka. Hiyo ndio tunaongelea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikasema nitakupeleka kwenye maandiko, kwa sababu kama uko ndani ya Kristo na wewe ni mke au mume, hauwezi ukapuuzia neno la Mungu kwenye ndoa. Hauwezi ukapuuzia neno la Mungu kwenye mahusiano yako, kwa sababu ukipuuzia utateseka mpaka utakoma. Haleluya. Tunamaanisha mwanamke na mwanaume waliookoka. Amen. Kwa kuwa basi hawa watu wawili wameokoka na wako ndani ya Kristo, kwa hiyo tamaduni ya huyu mke na mume inaitwa Kristo. Nataka kuendesha ndoa yako vizuri, kama mahusiano yako unataka yaende vizuri na wewe umeokoka, basi Kristo ndio lazima awe mfano wako. Ina maana ukimtoa Kristo nje ya picha hautakuwa na ndoa nzuri. Nataka nikuhakikishie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Utatoa staili zote, utatoa kila aina ya kitu, lakini kama umjui Kristo hauwezi kuwa na ndoa iliyo na mafanikio ndani ya wokovu. Ndoa ndani ya Kristo ni kwamba mke na mume wameokoka. Namba mbili, tamaduni yao ni Yesu Kristo. Sijui unanifuatilia vizuri. Namba tatu, kanuni inayoongoza hao katika ndoa. Amen. Haleluya. Kanuni ambayo itaongoza hawa watu walio ndani ya Kristo katika ndoa. Amen. Ili wawe na mafanikio katika mahusiano hao, katika mahusiano yao. Amen. Ni kujifunza uhusiano kati ya Kristo na kanisa. Amen. Haleluya.
Na kanisa, uhusiano kati Yesu alionao na kanisa ndiyo nakala halisi ya namna walokole walio katika ndoa wanapotakiwa kuongoza ndoa yao. Kama mke na mume waliokoka, au kama watu ambao mnakaribia kuingia kwenye ndoa na mmeokoka, amen. Kristo ndio anayetakiwa hawe katiba yenu.
Amen.
Haleluya. Na Paulo anasema ya kwamba kama mnataka muwe na ndoa nzuri ndani yake, basi usomeni kwa makini mahusiano kati yake na kanisa. Someni kwa makini namna Kristo na kanisa anavyotembea nalo, kwa sababu hiyo ndio picha halisi aliyotupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si ndio? Haleluya.